Taarifa kwa umma kupitia vyombo vya habari. TAKUKURU Mwanza yamtia mbaroni aliyekuwa mhasibu wa bandari Kigoma anayetuhumiwa kwa makosa ya rushwa. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mwanza mnamo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2021 imemkamata aliyekuwa mhasibu wa Mamlaka ya Bandari Kigoma Bwana Madaraka Robert Madaraka ambaye anatuhumiwa kwa makosa ya rushwa ya uhujumu uchumi na ukwepaji kodi ya kiasi cha shilingi milioni 153. Bwana Madaraka Robert Madaraka ambaye ni mmoja wa watuhumiwa waliokuwa watumishi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania mkoa wa Kigoma amekamatwa akiwa mafichoni katika eneo la Nyasaka wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Mtuhumiwa huyu amekuwa akitafutwa na TAKUKURU tangu mwezi Agosti mwaka 2020 ili aweze kuunganishwa katika tuhuma hii na wenzake watano ambao walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kigoma tangu tarehe 31 Agosti mwaka 2020. Washtakiwa hao wengine ni Rodrick Ndeonasia Wiso, huyu ni mkurugenzi wa kampuni ya Saxon Building Contractors Limited, Ajuae Heri Msese aliyekuwa meneja wa bandari Kigoma, Hermani Shimbe aliyekuwa afisa uhasibu TPA Kigoma, Jesse Mpenzile aliyekuwa mhasibu mkazi TPA Kigoma na Lusubisio Anosisie Mwakyusa aliyekuwa afisa rasilimali watu TPA Kigoma. Aidha, ikumbukwe kwamba wakati watuhumiwa hao wanafikishwa mahakamani tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2020, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU alitoa taarifa kwa umma juu ya kutafutwa kwa Bwana Madaraka Robert Madaraka. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na kumkamata Bwana Madaraka Robert Madaraka aliyekuwa anatafutwa na TAKUKURU, napenda kutumia hadhira hii kuhabarisha umma juu ya utendaji kazi wa ofisi yangu kwa kipindi cha Januari Machi 2021. Katika kipindi cha mwezi Januari Machi 2021, TAKUKURU mkoa wa Mwanza imefanikiwa kuokoa fedha zaidi ya shilingi milioni 87 ambazo zilirejeshwa katika operation za kufuatilia fedha za umma zilizokuwa zimechepushwa na kufanyiwa ubadhirifu kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Vile vile katika kipindi husika tumefungua kesi 8 mahakamani. Kati ya fedha zilizookolewa, kiasi cha shilingi milioni 14 zimewekwa kwenye akaunti maalum iliyopo Benki Kuu. Shilingi milioni 73 zimerejeshwa kwa wahusika mara baada ya kuokolewa. Shilingi milioni 38 zimerejeshwa kwa wakurugenzi wa halmashauri. Shilingi milioni 4 zimekabidhiwa kwa vyama vya ushirika na shilingi milioni 18 wamerejeshewa wananchi waliodhulumiwa kupitia mikopo umiza. Shilingi milioni 12 na 267,800 wamekabidhiwa watumishi wa sekta binafsi ambao waliofanya kazi bila kupata stahiki zao kutoka kwa waajiriwa wao. Ndugu waandishi wa habari, kwa kipindi cha Januari Machi 2021, TAKUKURU mkoa wa Mwanza imekamilisha uchunguzi wa majalada 12, imefungua kesi 8 na kupokea taarifa 280 za malalamiko ya vitendo vya rushwa. Aidha, serikali za mtaa kwa maana ya wenye viti na watendaji wa vijiji, mitaa, vitongoji na kata zinaongoza kwa kulalamikiwa kwa vitendo vya rushwa ambapo ina malalamiko 51 kati ya taarifa 208 zilizopokelewa, ikifuatiwa na idara ya ardhi ikiwa na malalamiko 35, elimu 35, taasisi binafsi 33, taasisi za mikopo 27, taasisi za fedha 12, biashara 12, vyama vya ushirika 10, uvuvi 8, mahakama 6, polisi 5, taarifa za dini 4, mifuko ya hifadhi ya jamii 4, ujenzi 3, maji 3, afya 3, bima 3, TRA 2, mikopo mifugo 2, madini 2, siasa 2, marine 2, michezo 1, uhamiaji 1, TANESCO 1, habari 1, vyama vya wafanyakazi 1, TPA 1, sheria 1, TBA 1, Mazingira 1 na misitu 1.